Mpendwa katika Bwana, ni kwa sababu ya kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi kama hii kwa siku ya leo kukuletea ujumbe ambao unasema kwamba kusudi lako ni ufunguo wa maisha yako. Kusudi lako ni ufunguo wa maisha yako. Tukianza kabisa tujue nini maana ya ufunguo, na baada ya kujua ufunguo ni nini, kisha tufahamu kusudi ni nini. Ufunguo ni kitu ambacho kinampatia mtu kitu, au ni kitu ambacho kinamwezesha mtu kupata kitu, lakini kusudi ni sababu ya kitu kuumbwa au kuwepo. Kwa hiyo tunapotambua makusudi yetu, sababu ya sisi kuwepo, tukijua na kuitambua, hiyo inakuwa ni ufunguo wa sisi wa kuyakabili maisha na kukifikia kile ambacho au kutenda kile ambacho tumekusudiwa kukifanya. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Nitarudia. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, ambayo inasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ukiangalia katika kifungu hiki unakuta kwamba anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Ni kwamba Yesu Kristo alikuja ulimwengu akiwa na kusudi ya kuzivunja kazi za shetani. Vivyo hivyo kila mtu katika ulimwengu huu ametoka katika ulimwengu wa roho na kudhihirika katika ulimwengu wa mwili ili kuja kufanya kazi fulani ambayo Mungu amemkusudia kuitenda. Kwa hiyo basi upo duniani mpaka wakati namna kama huu kwa sababu lile kusudi ambalo ulipangwa kuja kulifanya haujalitimiza. Ukishalitimiza utaondoka katika ulimwengu huu. Lakini kwa kuwa bado hujalitimiza, ndio maana bado uko hapa. Unaweza kuwa katika hali fulani ya kukata tamaa, ya kuvunjika moyo. Nikwambie kitu kimoja, ni kwamba Mungu anatambua kwamba kusudi lako lawe kuwepo bado halijatimia, ndio maana anaendelea kukushikilia kwa mkono wake wa kuume, anakutia nguvu ili kwamba uhakikishe unatambua kusudi lako na kisha ulitimize. Kuna watu wanaweza wakakueleza kwamba wameona watu wengi wanafanya mambo mengi hawajafanikiwa, wewe hauwezi. Lakini ukiangalia katika ile kauli anachokizungumza, anasema kwamba amewaona watu wengi ila hajakuona wewe. Ni kweli amewaona watu wengi hawajafanikiwa, lakini hajakuona wewe. Kumbe kuna kila sababu ya wewe kusimama na kutambua ni nini umepewa na Mungu ili ufanye. Ukisoma Biblia katika Yeremia sura ya 1 mstari wa 5, Biblia inasema kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ukifuatilia vizuri katika kifungu hiki hapa, inasema kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maana yake kwamba kabla ukiwa katika fikra za Mungu ambaye ndio muumbaji wa ulimwengu, kabla hatujaumbwa katika matumbo ya wazazi wetu au mama zetu, Mungu alitujua kabla. Kwa hiyo kama yeye alitujua kabla hatujaingia kwenye tumbo la mama, maana yake kwamba alikuwa na kusudi la mimi au wewe kuja duniani, lakini kabla haujawekwa hata tumboni. Na kitu anasema hivi, na alikujua na kabla hujatoka tumboni, na kabla ya kutoka tumboni alikutakasa. Anaposema alikutakasa, maana yake kwamba alikutenga.
Unatengwa kwa sababu gani? Kuna kusudi la kimungu ambalo Mungu ameliweka kwa ajili yako, ndio maana amekutenga ili kwamba ulitambue hilo ulifanye. Lakini changamoto watu sasa hivi tunaogopa kujitenga, tukiangalia watu watasema nini, wakati tunatakiwa tujue Mungu anataka tufanye nini ili tukaweze kufanikiwa katika hayo makusudi ambayo tumepewa. Sasa tunataka kujichanganya na watu wengine ili tuwafurahishe wao, alafu makusudi yetu yasifanyaje, yasitimie. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu ametutenga kwa sababu kuna kitu ambacho tayari amekiweka ndani yetu sisi ili tuje tukitimize. Kwa hiyo tunachopaswa kufanya sisi kama wanadamu, tunatakiwa tutambue kabisa kwamba uwepo wetu duniani kabla ya kuumbwa, Mungu alitujua na ana kusudi la sisi kuwepo. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba tuhakikishe tunayajua makusudi ambayo Mungu ameyaweka ndani yetu, na tukishajua hayo tuyafanyie kazi. Kwa hiyo katika somo hili tutaangalia vipengele vitatu ambavyo taenda kuvigusia ili kwamba tuelewe ni namna gani ambayo naweza nikaitambua kusudi. Kipengele cha pili, namna Mungu anavyotumia mpango wako ili kutimiza kusudi lako, na kipengele cha tatu, muonekano wako na maumbile yako visiwe kikwazo katika kutimiza kusudi lako. Namna gani basi ninavyoweza kuitambua kusudi langu? Kama Biblia inavyosema kwamba kabla ya kukuumba au kabla sijakuweka tumboni mwa mama yako na alikujua. Kumbe aliyekujua kabla wewe kuwepo ni Mungu. Kama Mungu ndio alikujua, maana yake kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anakujua au anakufahamu. Kwa hiyo ili ujue umepewa nini na una nini, cha kwanza ni lazima turejee kwa ambaye ni chanzo cha maisha yetu, ambaye ni Mungu. Kaa ukijua hata wazazi wako hawakufahamu, kwa sababu kuna wakati unaweza ukafanya jambo fulani wakawa wanakushangaa. Sasa kama mtu anakujua anashangaa nini? Lakini Mungu hakushangai kwa sababu anajua hicho unachokifanya amekiweka ndani yako. Kwa hiyo cha kwanza na cha msingi, ili tujue kusudi ambalo tumepewa hapa duniani, ni lazima turejee kwa Mungu ambaye ametuumba na kutuweka katika ulimwengu huu, kwa sababu ni mapenzi yake tu yanapotimia maishani mwetu ndipo tunapoinuliwa na kusonga mbele na kustawi. Nje ya hapo tutabakia tunagusa hiki tunagusa hiki akiende, kwa sababu sio mpango wa Mungu maishani mwetu. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi sana kuwa karibu na Mungu, tukimhoji na kumuuliza kwamba Baba, niko duniani hapa, wewe ndio sababu ya mimi kuwepo. Je, ni jambo gani ambalo ni kusudi lako kwangu kuwepo katika ulimwengu huu nilifanye? Mungu ni mwaminifu, ni lazima atakujibu. Na ukimwangalia Yesu Kristo katika maisha yake yote alipokuwa duniani, muda mwingi alikuwa anajitenga yeye mwenyewe, anakwenda kumuuliza, kuongea na Baba, akimuuliza na kumhoji. Kwa hiyo vivyo hivyo Yesu Kristo kama mfano kwetu, na sisi pia tunatakiwa tujitenge wakati mwingine, twende sehemu tukae, tutafakari, tuulize kwamba Baba, niko duniani kweli, umenipa nini kwa ajili ya ulimwengu huu? Naye Mungu ni mwema na mwaminifu, atakupa na atakueleza kwamba mwanangu, fanya hiki ndicho nilichokupa, na hakika ukifanya utaona ukuu wa Mungu maishani mwako, kwa sababu unafanya kile ambacho umepewa. Kipengele cha pili, namna gani Mungu anavyotumia mpango wako ili kutimiza kusudi lako. Ni kwamba Mungu anatumia mpango wako wewe, mpango wangu mimi, ili kutimiza makusudi yako. Hii inatakiwa tuelewe na ikae akilini kabisa kwamba kama hauna mpango wewe mwenyewe juu ya maisha yako, Mungu hawezi akapanga mpango juu ya maisha yako. Hakikisha kwamba unakuwa na mpango wako wewe kama wewe, unapanga. Baada ya kupanga huo mpango wako, unamshirikisha Mungu. Tukisoma katika Isaya 46 mstari wa 9 hadi 10 inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Anaposema nitangazaye mwisho tangu mwanzo, ni kwamba mpango Tunapokuwa tumeandaa mpango, maana yake mpango unaonyesha mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ninapokuwa nimeweka mpango, ninakuwa nimeshatangaza kuanzia mwisho kwenda mwanzo. Kwa hiyo kwa kuwa nimeshaonyesha kwamba mimi nitapita hapa hapa na hapa na hapa, mwisho naujua na mwanzo naujua, then nakuja mwanzo kuanza hatua moja na ya pili, huku nikimshirikisha Mungu kuhakikisha kwamba haya ni leo na huu mpango hautakiwi kichwani, hapana. Inatakiwa uwe umeuandika mpango, umeuandika, unausoma, unauelewa, unamshirikisha Mungu, alafu unaanza hatua ya kwanza kuelekea ule mwisho. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali 16:9 inasema, moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huizongoza hatua zake. Hii ni Mithali 16:9, kwamba moyo wa mtu huzitafakari njia zake. Kumbe ni kazi ya moyo wa mwanadamu kuzitafakari njia zake, kwa maana nyingine kuweka mipango juu ya maisha yake, lakini anayekuja kutimiza hiyo mipango ni Mungu. Kwa hiyo basi tunatakiwa sisi tupange mipango yetu. Tukishapanga hiyo mipango tumshirikishe Mungu ili atuongoze katika hizo hatua kuufikia ule mwisho ambao tumeupanga. Kaa ukijua kabisa akilini mwako kwamba kama huna mpango, Mungu hana mpango wa kukutungia wewe ili utimize maisha yako au utimize makusudi yako. Ni lazima, ni wajibu wangu, ni wajibu wako kupanga mpango wa maisha yako, alafu unamshirikisha Mungu anakuongoza katika hizo hatua. Kipengele cha tatu, muonekano wako na maumbile yako visiwe vikwazo. Ni kwamba watu wengi katika ulimwengu huu wamekuwa wakipata changamoto ya kuangalia maumbile yao na kuona kwamba wao si chochote wala hawafai kwa chochote. Ni kwamba kusudi ndilo ambalo huwa linaamua umbile la kitu au design. Baada ya design kunakuja zao, kwa maana kwamba tunataka kutengeneza feni. Hii feni kazi yake ni kupuliza upepo tupate ubaridi. Kwa hiyo inabidi feni iwe na mapanga. Kwa hiyo kinachoamua feni iwe na umbile gani ni kazi ambayo imepangwa kufanyika. Kwa hiyo hii feni inabidi iwe na mapanga ili iweze kukata upepo, ikate hewa, then tupate upepo au hewa ambayo imepozwa kidogo. Kwa hiyo basi wewe ilo umbile lako ulionalo, umbile ulilopewa ni kwamba umepewa umbile kulingana na kusudi ulilopewa uje kulitimiza. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kwamba unapokuwa umejua kusudi lako, wewe hakuna haja ya kuangalia umepewa umbile gani. Umbile ulilopewa umelipewa kwa sababu kuna kusudi ambalo umepewa uje kulitimiza. Unaweza kuwa ni mfupi, lakini kumbe ule ufupi uliopewa kuna kusudi ambalo umepewa uje kutimiza kwa ufupi huo. Unaweza kuwa ni mrefu, kumbe kuna kusudi ambalo umepewa kuja kulitimiza kwa urefu huo. Gari lina matairi kwa sababu limeumbwa lisafirishe, litumike kama chanzo kama usafirishaji, kwa habari ya usafirishaji. Sasa lazima liwe na matairi. Lisipokuwa na matairi haliwezi kutimiza kusudi la kuwa chombo cha usafirishaji. Kwa hiyo tukiondoa tairi kwenye gari, kusudi la usafirishaji halipo tena. Kwako hivyo hivyo, kama umeumbwa kuwa mfupi ili utimize jambo fulani, tukiondoa huo ufupi, hilo kusudi halitatimia. Kwa hiyo ni kwamba unatakiwa wewe ujue kusudi ulilopewa, then utimize hicho ulichotakiwa kufanyaje, kufanya. Kuna mfano mzuri sana ukisoma katika kitabu Isaya 9:6, 9:6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Sasa ukiangalia hiki kifungu kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Ukiangalia haya maelezo au ili andiko, unakuta kwamba uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Lakini ukimwangalia huyu Yesu anayezungumzwa hapa ndiyo mtoto wa seremala, analanda mbao. Sasa kama huyu mfalme wa ajabu ni mtu wa namna gani? Yaani mfalme wa ajabu analanda mbao, mfalme wa ajabu mtoto wa fundi seremala, mfalme wa ajabu. Sasa ukija ukisoma Isaya 53 1 inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo na kama mzizi katika nchi kavu, kama nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, hata tumtazamapo hana uzuri hata tumtamani. Tunakuja kukuta kwamba Yesu, pamoja na kwamba tumeambiwa atakuwa mfalme au mfalme wa ajabu na ufalme utakuwa mabegani mwake, tunakuja kukuta kwamba walipokuwa wakimtazama katika mwili hakuwa na uzuri wowote wala watu wamtamani, hakuwa na umbile zuri, hakuwa na sura nzuri hata wafanyaje wamtamani. Lakini unaangalia kumbe kwamba sasa Kristo hapa yeye hakuathiriwa na kuwa na umbile ambalo umbile lake sio vizuri sana, wala kutokuwa na mwonekano mzuri. Alichokijua kwamba pamoja na umbile langu baya na mwonekano wangu mbaya, lakini kazi nayokwenda kuifanya msalabani ni kazi ambayo itawavuta ulimwengu wote kwake, na maneno atakayoyazungumza katika ulimwengu huu yatakuwa ni msingi na bora katika maisha ya mwanadamu. Na hayo maneno aliyozungumza na kazi aliyoifanya ndio ambavyo vimeuvuta ulimwengu kwake. Na mpaka sasa hakuna ambaye ametokea katika ulimwengu huu ambaye amekosoa alichokizungumza Yesu, wala hakuna ambaye atakayekuja katika ulimwengu huu akafanya kazi ya upatanisho tena, ila ni Yesu tu pekee. Kumbe basi maumbile yetu au muonekano wetu usiwe kikwazo cha sisi kutimiza makusudi yetu, bali watu wavutwe na kazi tunazozifanya na huduma tunazozifanya. Hivyo viwavute watu kwetu, sio maumbile yetu wala sio muonekano wetu. Ni haja yangu, ni kiu yangu kwamba Mungu akupe neema, hayo unayoyafanya na kuyatenda yawe ni chanzo cha wewe kuwavuta wengi kuja kwako kupata huduma. Ndugu mpendwa, kutokana na ujumbe ambao tumejifunza leo, ambao unasema kuwa kusudi lako ni ufunguo wa maisha yako, ni kweli tumepitia vipengele kama vitatu: namna ya kutambua kusudi, na namna Mungu anavyotumia mpango wako ili kutimiza kusudi lako, na namna ya kutokuruhusu maumbile yako yakakuchelewesha au yakakuzuia kufikia hatima yako. Ni ombi langu sasa nikushirikishe wewe katika maombi ili Mungu akupe neema ya kuweza kupita katika vipengele vyote vitatu, kuwa karibu na Mungu ukimuuliza kwamba yeye anakusudi gani juu ya maisha yako, ili ukaweze kujua, na akupe neema ya kuwa na mpango, uandike mpango wako ili unapomshirikisha katika hayo aweze kuongoza hatua zako. Na kitu kingine kwamba pamoja na umbile ulilonalo usivunjike moyo, kwa kuwa lipo kusudi. Kwa hiyo nikushirikisha katika maombi haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, uweza na mamlaka, ninawakabidhi wanao ambao wanakusikiza wakati na muda kama huu. Jehova, wapo duniani si kwa bahati mbaya, una mpango na makusudi mazuri juu ya maisha yao, ndio maana bado wako hai na ni wazima wa afya. Ninawakabidhi mikononi mwako Yesu, ukaachilie neema yako maishani mwao, ukaonekane Yesu. Wanapokuuliza juu ya kusudi lao, Mungu mwenye nguvu, ukawajibu na kuwaonyesha njia kwamba Jehova, kusudi lao la wao kuwepo duniani ni hili hapa, wakalifanye, na hatimaye ukawape neema ya kuweka mpango namna gani ya kufikia hilo kusudi ili kaweze kutokea. Jehova, maumbile walionayo yasiwe kuwa ni changamoto au chanzo cha wao kushindwa kutimiza makusudi yao. Kama Yesu Kristo tulivyosoma katika maandiko, haukuonekana kuwa na umbo zuri wala sura nzuri, lakini Jehova, hayo yote hakukuvunja moyo. Ulijua kwamba unayokwenda kuyazungumza na kwenda kulifanya msalabani, hayo yatawavuta wengi upande wako. Vivyo hivyo pia na watu hao wanaokusikiliza wakati muda kama huu, Jehova Mungu mwenye nguvu, huduma atakazozitoa maishani mwao iwe ni chanzo cha kuwavuta watu kwao, sio maumbile yao, sio sura zao, sio ukabila lao, wala sio utaifa wao, bali huduma wanazozitoa Yesu zikaweze kuwavuta wengi. Asante kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako Jehova, maana utaenda kuonekana maishani mwao kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ni kama nakushukuru, hakuna kama wewe. Amen. Ndugu mpendwa mtazamaji, Nikualike tena kwenye kipindi kingine cha wakati ujao ambacho kitahusu namna ya kutoka mahali ulipo na kwenda mahali unapotaka kwenda. Namna ya kutoka mahali ulipo na kufika au kwenda mahali unapotaka kufika. Nikualike kusubscribe kwenye chaneli yangu ya YouTube ambayo kwa jina inatambulika kama Under the Shadow of the Almighty, No Foe Can Withstand. Asante sana na Mungu akubariki sana.